Nairobi ambapo baadhi ya wabunge wanaitaka Wizara ya Kilimo kuhakikisha kuwa wakulima wa majani chai wanapata usawa kwenye malipo ya mazao yao. Wabunge wanaitaka mamlaka ya ustawi na almaarufu KTDA malipo ili wakulima kutoka katika bonde la Ufa pia kufaidika. KTDA ikisema itafanya mazungumzo na serikali ili kuleta usawa huo na serikali.
Mkulima. Sio mimi nauza majani chai. Saa hii hata mimi nauliza uliuza ngapi? Na nitakuja hata mimi niko na chai. So mwambia mkulima haki. Haki ndio itatutoa kabisa kwa hii shida. Hapo ndani lazima tutafute jawabu. Na tunasema tunataka kuuza majani chai kutoka factory direct.
From one thing that the business knows, that is quality. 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 That is what resonates with the business. In terms of the what bonus you're going to get this year, it will be known after 30th June.
Haiwezekani kwamba chai ya hawa wakulima haiwezi kuuzwa direct sales, kwamba hawa hawawezi kwenda wakatafuta soko ati wauze majani chai yao, lakini plantations zinaweza kufanya mambo kama hayo. Ukitengeneza sheria ya kusema machines zisitumike, basi iwe ni sheria ya kila mtu, ndio watu wafanye kazi, waweze kupata mahali ya kufanya kazi. Tukisema tumemaliza machine, tunamaliza kila mahali, kweli rongo?
Taxes ambayo imecollected kwa hii chai yetu ni taxes mingi sana, na hiyo ni jambo ambalo lazima tuangalie, na nafurahi sababu juzi mlikuwa na hiyo discussion na itakuja bunge na tuta make sure tumeipitisha ili tuweze kutoa hizo taxes mingi ambao it's levied on our tea.
Na tusidanganywe, our tea is quality and we have quantity, kwa sababu rais alitupunguzia bei ya fertilizer katika region hii. Hii mambo ya kuchezewa kama marinde ya Tapotanum must stop as we go into the future. So I want to assure you, and I want to agree with your member of parliament, as a colleagues, as we sit in tea caucus and tea sector reforms, we must agree that the option is to take care of the farmer.